Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama kawaida yangu niko hapa kukusogezea vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hapa bwana tuko na story ambayo iliweza kutokea siku ya jana. So hapa nataka tu nikusogezee maoni ya wabongo, maoni ya Watanzania, maoni ya watu waliweza kusema nini baada ya Harmonize kuwa ametoa tamko kuhusiana na issue yake pamoja na POSHYQUEEN, kitu ambacho kila siku nilikuwa nikikujuza kuwa bwana POSHYQUEEN pamoja na Harmonize inasemekana wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na siku ya jana rasmi POSHYQUEEN akaweza kumposti Harmonize na akawa ameambatanisha na wimbo wa Tems ambao ni Mie Ndio. Kwa hiyo kuonesha kuwa huyo mwanamke yupo katika mahusiano na Harmonize, kwa sababu aliposti picha ya Harmonize alafu na kuunganisha na ujumbe ambao ulikuwa unasema me and you. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Harmonize ameweza kufunguka kuhusiana na yeye bwana kutoka kwenye mahusiano na huyu POSHYQUEEN, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanalalamika na kusema kuwa Harmonize ni kama jamaa amemkatili DJ wake, kwa sababu POSHYQUEEN alikuwa anatoka na DJ wa Harmonize ambaye ni DJ7. Kwa hiyo watu walikuwa wakilalamika sana na hakuna mtu ambaye alikuwa amezungumza kati ya POSHYQUEEN pamoja na Harmonize, japo wao kuna video zilikuwa zikionyesha wako kwenye mbuga za wanyama pamoja na nini, japo Harmonize alikuwa anajificha, inasikika tu sauti ya Harmonize akizungumza. Na jana sasa POSHYQUEEN baada ya kuwa amempost Harmonize na kuambatanisha na ujumbe ambao na wimbo wa Me and You kwake Tems, watu wakaconnect dot na kusema kweli bwana, watu hapo kwenye mahusiano tunamuona na mwanamke naye ameweza kukiri. Lakini Harmonize amekuja kukanusha hilo na akawa amesema kwamba unaweza ona kama sijali, ila amini usiamini najali sana. By the way, pia huu ujumbe pia unamhusu POSHYQUEEN, lakini pia unamhusu DJ7. Huu ujumbe wa Harmonize, kwa sababu DJ7 tulikuwa tunaona kipindi kigumu ambacho anakipitia, anatupa madongo kwa Harmonize, urafiki feki, spendi marafiki, marafiki wanafiki, kwamba jamaa Harmonize alikuwa ni rafiki wa karibu na DJ7, alikuwa ni boss wa DJ7, lakini mwisho wa siku amemsaliti, amechukua mwanamke wake. Kwa hiyo jamaa alikuwa anaumia kweli kweli. Na hapa sasa Harmonize anasema unaweza ona kama sijali, ila amini usiamini najali sana, tena hasa linapokuja swala la familia. Anasema kwamba ni zaidi ya rafiki yangu. Anasema achilia mbali kufanya kazi pamoja kwa miaka kadhaa. Manake huu ujumbe amemwandikia moja kwa moja, ameanza kwanza kwa kumwandikia hapa DJ7 kwamba tumeanza kufanya kazi, achilia mbali kufanya kazi pamoja kwa miaka kadhaa, tumekuwa tunaishi kama ndugu, tunashauriana na kusaidiana pale tunapopata changamoto yoyote, huwa tunapigiana na kuongea tofauti kabisa. Hili la leo sipo hapa kulalamika wala kulielezea, naamini hili nalo litapita. I love you. Changamoto kupishana maneno kupo kwa kila mtu, ni vile tu hii ni mara yetu ya kwanza kwetu. Anasema kwamba hata niwe na tamaa vipi, lakini kwamba hata niwe na tamaa vipi na mizigo siwezi kushare na wewe ndugu yangu. So maana yake hapa ni ujumbe ambao kaweza kwanza kumkana POSHYQUEEN kwamba hayupo naye katika mahusiano. Sasa ni kipi ambacho kinaendelea kati ya POSHYQUEEN pamoja na Harmonize? Watu sasa wakaanza kusema inawezekana POSHYQUEEN ndo alikuwa anamtaka Harmonize, lakini Harmonize alikuwa hamtaki au alikuwa hataki kuingia katika mahusiano na POSHYQUEEN. Kwamba bwana POSHYQUEEN inawezekana ndo alikuwa anamtaka Harmonize. Ukiangalia huu ujumbe wake Harmonize kwamba bwana, hata kama niwe na tamaa vipi na mizigo lakini siwezi kutoka kushare dem na wewe ndugu yangu. Kwamba bwana tumepitia changamoto nyingi, tumesolve zote na nini, lakini hili nalo litapita. Naamini hili nalo litapita. I love you. Manake Anamwambia DJ7. Sasa watu wakaja wakasema he, makubwa tena haya. Ila kisa Nyandundo naye uwaga na tamaa sana ise. Nyandundo naye waga na tamaa sana ise. Huyu akaja akasema usikute demo ndo alimtongoza mwamba, maana sisi wanawake sisi. Unaona bwana, so watu wanasema hivyo kwamba usikute mwanamke ndo alikuwa anatamani kuwa katika mahusiano na jamaa, lakini jamaa ndo hivyo alikuwa anaheshimu kwa sababu POSHYQUEEN alikuwa ni mwanamke wa DJ wake. Kwamba Harmonize alikuwa anaheshimu kwa sababu POSHYQUEEN alikuwa ni mwanamke wa DJ7. Kwa hiyo akaona si vizuri kumfanyia ukatili DJ wake. Unaona bwana, si vizuri kumfanyia unyama DJ wake. Ndio maana hapa Harmonize ameweza kukanusha hilo swala, kwa sababu kwamba huyu demu itakuwa alimtongoza Konde Boy, maana sisi wanawake anasema kwamba unapenda wanaume wenye pesa. Anasema kwamba na Nyandundo alipoona hilo wezele sasa akachizika. Naona bwana, so hapa anasema wanawake, huyu mwanamke inawezekana anapenda wanaume wenye pesa, na alipomfuata Harmonize na baada ya Harmonize kuliona wezele, jamaa ana data na mizigo, unaona bwana, akawa amechizika. Lakini ndio hivyo, jamaa amekanusha kuwa hawezi kushare na ndugu yake. So yeah, yakaja akasema kwamba nahisi wowowo langu hajaliona Nyandundo. Nahisi wowowo langu hajaliona Nyandundo. So hapa anasema kwamba eti anahisi Nyandundo Harmonize hajaona wowowo la huyu mwanamke. Ndio ukiangalia wowowo hapa, of course analo wowowo, sema analibinua kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba anasema hii inasikitisha jamani, mwanamke kukanwa live.